Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia tafsiri ya ndoto ya nguo nyeupe usingizini, lirajuli, kwa mwanaume. Lakini kabla hatujaendelea, ni wakumbushe watazamaji, kwa wale ambao mnateseka na maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, husda, au unahitaji dua za mvuto katika biashara yako, dua za kinga ya chombo chako, mathalan una gari yako, una pikipiki yako, una nyumba yako, unahitaji dua ya kinga, shamba lako unahitaji dua ya kinga, au mna matatizo nyumbani, watu wanaumwaumwa, akipona huyu anaumwa huyu, akipona huyu, yani mashida, matatizo yamewaandama katika nyumba yenu, basi tuwasiliane ili tuweze kukusaidia ndugu yangu mtazamaji kupitia dua. Naam, sasa wanachuoni wanasema indama yahlumu shakhsu bi annahu yartadi thawban abyadu nasi'un, wanasema mtu akiota ya kwamba yuwavaa nguo nyeupe safi sana, yani hiyo nguo nyeupe safi sana, yushbihu malabisu sayyada, ambayo inafanana na nguo za viongozi, kwa mfano almuluk, wafalme, walumara, na watawala wa nchi, kwa mfano nguo za maraisi na kadhalika. Wanasema fahadha yuaddu ishara, ndoto hii inaashiria ila tahqiqi najahati walirtiqau fi maratibi lhaya. Ndoto hii inaashiria tahqiqi, kupata annajahati, mafanikio, manake utafanikiwa katika maisha yako, walirtiqa, na kupanda kupanda ngazi, walirtiqau fi maratibi lhaya, na kupanda ngazi za maisha. Ina maana maisha yako yatabadilika na yatakuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanasema hadha alhulmu, ndoto hii bimuthabati bushra, ni kama inatoa habari njema. Hii ndoto ya mwanaume kuvaa nguo nyeupe ni kama inatoa habari njema, bitahqiqi ahdafihi, habari njema ya kufikia malengo yake. Yani huyu mwanaume atafikia malengo yake, walwusulu ila makanati rafia, na kufikia kiwango cha juu, atafikia kiwango cha juu. Yatmahu ilaiha, yatmahu ilaiha, anachokitamani. Ina maana huyu mtu kama kuna kiwango fulani anatamani kukifikia, basi atakifikia biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanaendelea wanasema, man yara nafsahu muhatan bilmalabisi lbaidaa fi manamihi, wanasema na mwenye kujiona amezungukwa na nguo nyeupe usingizini, katika ndoto yake amezungukwa, muhatan, amezingirwa, bilmalabisi lbaidaa, na nguo nyeupe, fi manamihi, katika ndoto yake. Wanasema fahuwa yubashiru bihayatin maluha alistiqraru watumaanina. Wanasema ndoto hiyo inaashiria habari njema ya maisha yaliyojaa utulivu na amani ya moyo. Alistiqraru wa tumaanina, utulivu na amani ya moyo. Naam. Na wanasema allaunu labyadu fi thiyabi, wanasema rangi nyeupe katika nguo, katika vazi, yani rangi nyeupe, nguo ikiwa ina rangi nyeupe, ukiota ndoto ya namna hiyo, wanasema yarmuzu ila naqai wassalami, Hiyo ndoto inaashiria utakaso na amani, alladhi, ambayo sayadumu ma'al halimi tilata umrihi, amani ambayo itadumu kwa huyu muotaji maisha yake yote. Huyu muotaji maisha yake yote yatakuwa ni maisha ya amani biidhnillahi tabaraka wa taala, na utulivu. Naam, wanaendelea wanaochuoni wanasema fi hali taarrudi thawbil abyadhi lisarqa min manzili lhalimi khilala alhulmi, wanasema iwapo mtu ataota nguo nyeupe imeibiwa nyumbani mwake, yani katika nyumba yake kuna nguo nyeupe imeibiwa, wanasema fahadha muashiru, ndoto hii inaashiria ala taarudhi, ya kukumbana, lifatarati malia, na vipindi vilivyojaa bilhumumi, huzuni. Maanake utakutana na vipindi vilivyojaa huzuni na wasiwasi, wasuubat, na changamoto mbalimbali. Manake utakutana na vipindi hivyo, utakumbana navyo, hasa vipindi vya changamoto, vipindi vya huzuni, vipindi vya wasiwasi katika maisha yako. Wanasema kad yuwajihuhu alhalim, inawezekana hizo changamoto zikamkabili huyu muotaji, tahdiyat, kama changamoto tuathiru ala istiqrarihi, changamoto ambazo zitaathiri utulivu wake, almaliya, yani utulivu wake wa kipesa, wa kifedha. Atakuwa na changamoto sana hizi shida, huu huzuni, wasiwasi kwa huyu muotaji utampelekea nini? Changamoto zitakazoathiri utulivu wake wa kipesa. Ndio ile unakuta mtu akipata pesa hazikai, zinakwisha, hakuna la maana alofanya. Au yataaradhu lilhasadi, au atakumbana na husda. Yataaradhu lilhasadi min alakharin, atakumbana na husda kutoka kwa watu wengine. Bisababi najahihi, kwa sababu ya mafanikio yake, wa maishatihi raqiya, na maisha yake ya juu. Atakumbana na changamoto za husda kutoka kwa watu wengine kwa sababu ya mafanikio yake. Unajua sio kila mtu anapenda mafanikio yako. Kwa hiyo utakumbana na changamoto katika mafanikio yako na maisha yako ya juu. Utakuwa na maisha ya juu, lakini yatakuwa yamezongwa na changamoto. Kwa hivyo hizo ndio tafsiri za nguo nyeupe usingizini lirajuli, kwa mwanaume akiota nguo nyeupe katika hali ambazo kama tumeeleza. Mwisho, ndugu zangu watazamaji, niwakumbushe ndoto binafsi tunatafsiri kwa malipo. Kama una ndoto yako binafsi tunatafsiri kwa sadaka, kwa malipo. Na malipo ni nafuu ndugu yangu, wala usiogope, tuwasiliane, hadithie ndoto yako, utatuma malipo kabla ya tafsiri, ya kupata tafsiri ya ndoto yako, kisha tutakutafsiria. Lengo ni kunipa sapoti, kwa sababu kuna mengi nayahitaji kwa ajili ya kuboresha chaneli yetu na kuendeleza harakati za da'wa, kulingania, kwa sababu pamoja na hii kazi mnayoiona naoifanya kutafsiri ndoto, lakini kuna wakati tunakuwa tunaandaa mihadhara ya kukumbushana Waislamu na kuwaita katika Uislamu wale wasiokuwa Waislamu kwa khiari, wala mtu halazimishwi. Kwa hivyo naitwa Imam Shaabani Ramadhani Mponda, wallahu ajallu wa a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.